Nilikuwa nazimia na kukosa ufahamu.
Ulikuwa unazimia na kukosa ufahamu kwa muda gani?
Ndiyo. Nazimia lisaa moja masaa mawili nakosa ufahamu.
Lisali moja masaa
Mawili nakosa ufahamu.
unakosa ufahamu, ukiwa shuleni au hata ukiwa nyumbani
Ndiyo. Nikiwa nyumbani, nikiwa popote. Ndiyo.
unadondoka tu.
Ndiyo.
Kwa muda gani
Nazimia lisaa moja masaa mawili nakosa ufahamu.
unakosa ufahamu?
Ndiyo.
Na ulienda hospitalini?
Ndiyo, nikaandikiwa kliniki ya miezi 3.
Kliniki ya nini? Wanasema shida nini?
Walikosa ugonjwa, lakini waliniambia nina vidonda vya tumbo ni.
Yaani walikosa ugonjwa lakini wakakwambia una vidonda vya tumbo.
Ndiyo, lakini niliporudi waliniambia hauna vidonda vya tumbo, hatuoni ugonjwa wowote.
Baadaye ukawa unaenda tu kliniki.
Ndiyo,
Kliniki, eh?
nilienda siku 3, nikaja hapa ukaniambia leta sadaka ukomboa nafsi yako.
Rudishiwe nafsi yako.
Ndiyo.
Ulipoleta
Sijazimia tena.
hujazimia tena.
Ndiyo.
Umekuwa kilia.
Ndiyo.
Yaani ulipokuja, nilipopewa ufunuo, nikakwambia hii ni roho na imetolewa sadaka. Andaa sadaka iombee. Mzazi wako yuko wapi?
Hajaja.
Hajaja.
Ndiyo.
Nikamwambia leta tu mwanangu, ndio mwisho wa tatizo lako. Na ulipokuja ukafanya hivyo, imeisha tatizo.
Ndiyo. Ndiyo, nilikuwa naota baba mdogo wangu ananitokezea kwenye ndoto.
Ehe.
Nikiwa kwenye makaburi.
Ukiwa kwenye makaburi.
Ndiyo.
Baada ya hapo tulipoomba tukakutenganisha na zile sadaka zilizotolewa na mizimu ya watu waliokufa, nini kimetokea?
Ulikuwa sijazimia tena.
Hujazimia tena kabisa.
Ndiyo.
Leo iwe mwisho wa mateso yako kwa jina la Yesu. Leo iwe mwisho wa hilo tatizo linalokutesa. Mwambie mwenzako leo shwari kuu. Nani ametenda mwanangu?
Mungu.
Sema Yesu. Hebu tumpe Yesu utukufu na heshima yake.
Yesu.
Mungu uliye hai, na kushukuru kwa ajili ya binti huyu. Ameteseka mpaka anaenda kliniki, lakini madaktari hawajui kwamba kitu gani pia kinamtesa. Lakini mfalme wa pekee alipokuja ukanipa ufunuo, Bwana umefanya. Utukufu na heshima hatuchukui hata tone, zirudi kwako. Pokea sifa na heshima kwa ajili ya binti huyu. Natamka nenda kaongezeke na tatizo hili lisirudi tena. Utukufu kwake Yesu. Amen. Mungu akubariki.